ODM. ODM. Baba tosha. Baba tosha. Asanteni sana. Hamjambo. Mimi ni mama kutoka Marsabit na kwa majina naitwa Rose Orguba na mimi ni activist. Na nikisimama hapa nimepewa nafasi kuongelea juu ya mama aspirants ambaye tuko hapa wengi na tunatafuta kura kwa ODM, chama ya ODM. Baba, sisi wa mama wa Marsabit, Marsabit has been marginalized for a very long time. But women are even more marginalized. So we need nominations. We need a throughway kwa nominations as women aspirants. Ya pili, sisi ni pastoral, sisi ni wachungaji. Tunataka wheelbarrow kubeba ngamia ama ngamia inabeba wheelbarrow? Hatutaki wheelbarrow kwetu. Sisi tumekuwa diehards wako baba since the time you started vying and even before. Marsabit has been supporting you and that is in your records, you can go check it. Na baba, wewe umesahau Marsabit. Umesahau Marsabit. Kuja kwetu, come and visit us. Ulikuja Kor siku moja ukapandishwa ngamia. Ule mwenye anapandishwa ngamia ni mtu anapendwa sana. Hiyo peke yake inakuonyesha kuwa unapendwa. Come to Marsabit. Those votes are yours. Rest assured that they are yours, baba. Saa hizi kitu moja ambayo inaangamiza Marsabit saa hii, tuko na kiangazi. Njaa, njaa, njaa. Na serikali hawaoni, hatupati chakula. Tafadhali sana. Kwa sababu ninajua that a through pass unaenda kukua president wetu. Tafadhali, kabla hata ukue saa hizi bado uko kwa handshake. Baba, tunataka chakula iflow kwa watu wetu. Mvua imetukataa. Na hiyo ni maneno ya Mungu, we cannot control. But hii tunaomba, you have avenues, please look for food to take to our people back there, ambaye ni watu wachungaji na wakipata chakula watakuja hata kupiga kura. Sisi hatuna IDs. Sisi tukienda kukata ID tunatakiwa verification. Verification mpaka lini? Na wewe ni Mkenya. And some tribes are not even anywhere else in the world. They are only in Kenya. Baba, tafadhali sana, hiyo marginalization tumekataa. Na tunajua wewe ukipata kura, ukishinda, hiyo kitu yote itaisha. Tafadhali sana, hawa watu wenye wametoka Marsabit, all the way from Marsabit, wamekuja hapa kwa sababu wanakupenda. Wanakupenda sana. So usiwapige macho, uangalie na ujue vile utawaweka katika serikali. Serikali hii sasa na tumekuombea. Na sisi watu wa Marsabit ni watu wenye tunapenda Mungu na tunakuambia ni watu wenye tunaomba Mungu na sala zetu huwa zinapita. So hiyo tumekupitisha, pass, umepita. Kitu ingine, kuna project za serikali ambaye kama wind power. Wind power iko huko kwetu na hata CSR hakuna mtu anaona. Hebu tafadhali fuatilia hiyo maneno na ujue vile itatibiwa. Asante.